Hifadhi hii ya Taifa ya Nyerere imeanzishwa kwa ajili ya mipango ya kimkakati ya nchi. Hifadhi hii ndipo ambapo kuna bwawa kubwa la umeme la Julius Nyerere Hydropower Project ambalo linaenda kutoa umeme mkubwa ambao utaenda kutuondolea kabisa changamoto ya umeme katika nchi yetu. Mradi huu wa umeme wa kimkakati wa serikali hii ya awamu ya sita unawezeshwa kwa sababu maeneo yote ya hifadhi yamehifadhiwa, mito yote mikubwa ambayo inalisha bwawa lile iko kwenye hifadhi na inalindwa na hakuna uharibifu wowote wa mazingira kwenye maeneo ambayo mito hiyo inatoka. Zaidi ya 60% ya mito mikubwa inayolisha bwawa la Mwalimu Nyerere iko ndani ya hifadhi ya Nyerere. Tunaongelea mto Luwegu, mto Kilombero na ambayo kwa sehemu kubwa iko ndani ya hifadhi ya taifa ya Nyerere. Ukiacha mto Ruaha ambao wenyewe unatokea huko mikoa ya juu kabisa, lakini mito mingine, mto Kilombero, mto Luwegu, yote hii iko ndani ya hifadhi ya taifa ya Nyerere, na kwa sababu imehifadhiwa kama hifadhi, uhakika wa maji kwenye mito hii ni wa uhakika. Kwa hiyo ina maana mradi huu utakuwa na maji ya uhakika kwa sababu vyanzo vyake vyote vya maji viko ndani ya eneo ambalo limehifadhiwa kama hifadhi ya taifa. Kwa hiyo sisi Hifadhi ya Taifa ya Nyerere tunaungana na juhudi za serikali ya awamu ya sita kuhakikisha maji kwenye bwawa la mto bwawa la Mwalimu Nyerere yatapatikana wakati wote ili kuhakikisha umeme utakaoanza kuzalishwa uwe ni nani stop. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kuhakikisha hifadhi hii imehifadhiwa na watalii watakavyozidi kuja wataweza kufurahia wanyama wengi ambao wataongezeka, lakini watafika kirahisi kwenye maeneo haya kwa miundombinu hii ambayo imeimarishwa kama huu uwanja wa ndege ambao umeisha kamilishwa. Kwa hiyo ninatoa wito kwa Watanzania kupanga kuitembelea hifadhi ya taifa ya Nyerere. Tunaongelea bwawa la Mwalimu Nyerere. Tunasema bwawa kwa sababu tu limetengenezwa, lakini lile litakuwa ziwa kwa sababu upana wa bwawa lile, sehemu ambayo ni pana, itafikia zaidi ya kilomita 20, na urefu wa bwawa lile kutokea kichwa cha bwawa mpaka kule mwanzo kutakuwa na urefu wa kilomita 100. Kwa hiyo unaongelea urefu ambao ni sawasawa na kutokea Posta Dar es Salaam mpaka Chalinze. Yaani wewe kutoka Posta Dar mpaka Chalinze huko ndani ya maji. Hilo ni ziwa, sio bwawa. Kwa hiyo litakuwa kubwa kuliko hata Lake Rukwa. Kwa hiyo habari ya maji yaliyoko kwenye hifadhi katika bwawa la Mwalimu Nyerere ni mengi ya uhakika, na ndio maana zinapatikana hayo maelfu ya megawatt 2115 umeme utakapoanza kuzalishwa kwenye bwawa hilo. Kwa hiyo Watanzania watafurahia uhakika wa umeme, lakini watalii watafurahia viboko na mamba ambao watazaliana kwa wingi, kwa sababu kipindi kabla hili bwawa halijakuwa na maji na kuwa bwawa baada ya kuanza mradi huu, kalikuwa ni hiyo sehemu tu ya mto Rufiji ndio ambayo ilikuwa ina maji, na wakati wa kiangazi maji yalikuwa yanapungua sana, yanabakia tu kwenye kingo. Lakini baada ya mradi huu kuanzishwa, eneo kubwa la ile sehemu ya bwawa limejaa maji kama tunavyoongea sasa hivi, tayari maji yameshajaa zaidi ya 50%. Kwa hiyo eneo kubwa la maji litapatikana, na eneo kubwa la maji ambalo liko linawawezesha viboko ambao wenyewe wanahitaji maji ili kuishi. Kiboko anatumia saa 12 za mchana ndani ya maji, usiku ndo anatoka ndani ya maji kwenda kula majani. Kwa hiyo kwa jinsi idadi kubwa ya viboko tulionao katika hifadhi ya taifa ya Nyerere, uwepo wa bwawa hili kubwa utasababisha viboko wazaliane zaidi, na hivyo kutokuwa kuna idadi kubwa ya viboko ambao hatujawahi kuishuhudia mahali popote duniani. Kwa hiyo Litakuwa kivutio cha kipekee kabisa kwa kuwa na makundi makubwa ya viboko, kwa kuwa na makundi makubwa ya mamba, na tusisahau maji pia hayo ndio yanayotumika na wanyama wengine. Kwa hiyo hata kipindi cha kiangazi twiga, tembo watapata maji ya uhakika kipindi chote cha mwaka. Kwa hiyo hifadhi ya taifa ya Nyerere inaenda kuwa ya kipekee kabisa kwa sababu itakuwa na makundi makubwa ya wanyama pori, kwa sababu uhakika wa maji sasa ni wa uhakika, lakini itakuwa pia na uhakika wa shughuli zingine za kitalii ambazo zitafanyika kwenye maji hayo. Wale wanaotaka kutumia boti kufanya sport fishing, wanaotaka kutumia boti kufurahia water sports watafurahia katika kuitembelea hifadhi yetu.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.